Hongereni kwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zinawakilisha Tanzania kwenye michuano hii. So far itakuwa si mara ya kwanza kucheza na wapinzani wakubwa kutoka mataifa mengine, lakini Angola na wapinzani ambao umewaona leo, unawatazama vipi?
Kwanza tunashukuru draw ilikuwa nzuri, na klabu ya Young Africans imepata nafasi ya kujua itakwenda kucheza na nani katika hatua ya kwanza, lakini pia katika hatua ya pili. Katika mashindano ya Champions League hakuna timu ndogo na tuna lazima tuwape heshima wapinzani wetu katika kila hatua, na katika hali ya kawaida tutajiandaa vizuri kwa ajili ya kwenda mchezo wetu wa kwanza ambao utakuwa Angola, na baadaye kurudi nyumbani na kujipanga na hatua ya pili. Yeah. Kwa hivyo tumepokea na tutakuwa tayari kwa ajili ya kupambana na wapinzani wetu.
Kuna baa kubwa sana mliset mara ya mwisho kule Afrika Kusini, japo msimu uliopita haikuwa bahati, pasi na shaka maandalizi ni mazito msimu huu.
Ya, tumejiandaa vizuri na timu mpaka sasa hivi inajiandaa kwa ajili ya mwanzo wa msimu, lakini pia bahati nzuri pia mashindano yamekuja mapema zaidi. Naamini pia maandalizi haya yatakuwa yanaendana pia sambamba na mashindano ambayo yatakayokuwa mbele yetu ya Champions League. Naamini tutafanya vizuri inshallah.
Kukamilisha, neno lako la mwisho kwa wananchi baada ya draw hii.
Tumuombe Mwenyezi Mungu, tuna malengo mazuri katika msimu huu na kumwomba Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi katika mashindano haya ya Champions League, lakini pia mashindano yote yaliyokuwa mbele yetu. Asante sana.
Shukrani sana na kila la heri.
Nashukuru.